Wimbo wa Blue Chawa Baba Levo ni ngoma ambayo of course imeweza kupendwa na watu wengi na hata kuweza kuisimamisha namba 1 trending song nchini Tanzania kipande cha Boomplay, lakini pia ikiwa na jumla ya watazamaji 629,000 kupitia mtandao wa YouTube. Habari kubwa ni kuhusiana na maoni ambayo yalitolewa na rapa kutokea kule nchini Marekani baada ya wimbo huo kuweza kupostiwa kwenye page ya Diamond Platnumz na kuweza kucomment. Lakini rapa huyo ambaye anafahamika kwa jina la Busta Rhymes aliweza kudondosha maoni yake juu ya wimbo huu ambao unamuhusisha Baba Levo pamoja na Diamond Platnumz. Rapa huyu amekuwa ni mtu karibu sana wa nguli wa muziki, anamzungumzia Diamond Platnumz. Sio tu kwenye kazi, lakini pia hata kipindi kile Diamond ameweza kwenda kushiriki kwenye tuzo za BET, aliweza kuwa naye kiukaribu zaidi, lakini pia ni mtu ambaye alishawahi kumtabiria Diamond kuwa kama Michael Jackson wa Afrika. Sasa ni jinsi gani ambavyo unaweza kaona kazi za nguli huyu zinaweza kwenda duniani kinoma noma. Sasa wimbo huo ni wimbo ambao kwa sasa ndio habari ya mjini, unaweza kuusikiliza kupitia simu yako, lakini pia hakikisha unabonyeza alama ya kusubscribe. Hii hapa ni Mjengoni ya kwetu sote.